Naam, mtazamaji, karibu tena tuendelee kujuzana, na kama nilivyokupasha awali ni kwamba nitakuwa na kujuza wageni wangu ni akina nani, lakini kabla hapo tuirejelee ile taarifa ya kauli za viongozi wa jamii ya Wamijikenda. Kukumbatia tamaduni za kizungu kipofupofu ndo sababu ya maovu ambayo tunayashuhudia katika jamii. Haya si maneno yangu, bali ni ya katibu mkuu na kiongozi wa Mijikenda Willy Tsuma aliyekuwa akiwasuta vijana wa leo wa jamii hiyo ya Kaya. Ama kwa ujumla, akizungumza hayo anasema kwamba kaya zinaweza kutumika kama maeneo ya maombi na vile vile maeneo ambayo yanaweza kukuza mila, tamaduni na vile vile maadili ya jamii yetu pana.
Namba mandakudza malamuse makire.
Kumshukuru.
Chenda chenda ni siku ya Mijikenda.
Kaya ni mahali ambapo hakuna shida yoyote, mahali pa usalama, ni mahali ambapo watu wanaomba mila, ni mahali ambapo kama vile watu wanakwenda makanisani au wanakwenda misikitini, ni mahali ambapo ni mahali pa amani. Kaya ni mahali pa amani na pa kudumisha mila ambazo zisiweze kupotea.
Sasa sisi kwa wajibu wetu tunataka Mijikenda wakishikana kama hivi, zile tamaduni pamoja na hizi maendeleo yetu yawe yako sawa.
Naam, mtazamaji, wacha tuwajue wageni wetu studioni. Niko na hapa, kuna wale ambao wame ndege za wenyewe kufika kutoka kule pwani hadi hapa. Karibu nami hapa, huyu ni Mwinyi Mwalimu ambaye ndio mwenyekiti wa muungano wa Mijikenda, haswa zile kaya. Zile kaya ni tisa ama ni ngapi bwana Mwinyi?
Ni tisa.
Ni tisa. Haya, alafu katikati pale ni binti ambaye sijui atatuchezea kidogo aweze kutikisa lile hando, anajulikana kama Chiru Bojo ambaye ana vuguvugu lake linaitwaje ile vuguvugu?
Princess Hando.
Princess Hando. Wewe mwenyewe ndo princess na unasukuma umuhimu wa hando watu wafahamu.
Kabisa. Kabisa.
Alafu karibu naye ni Daktari Hamati Shilabuka ambaye ni mtaalam wa masomo ya chimbuko, mila na tamaduni za binadamu. Kwa hivyo atakuwa anatueleza zaidi, kwa kimombo ni anthropology, au sio daktari?
Ndio hivyo.
Karibu sana katika studio zetu za leo mashinani. Moja kwa moja kabisa, tukianza na ile taarifa ambayo katibu mkuu wako Willy Tsuma amezungumzia. Je, unaona sababu ni gani ambayo inafanya vijana waweze kusahau hii mila na tamaduni ambayo mnaisukuma na kwamba wamekumbatia uzungu kipofupofu?
Kwanza nikianza kwa jina langu, mimi naitwa Mwinyi Mwalimu Mbwisho. Mimi ni chairman wa Mijikenda Kaya Elders Association. Hili jambo sisi tumelifuatilia kwa kina sana, kwa sababu vijana wetu ni kweli wanapotea, na yote ni mambo ya kisasa, wenyewe wanasema ni digital. Hii maana ya digital ndio inaharibu hao watoto, kwa sababu wameacha mila zao, wanaingilia mila ambazo si zao. Ndio sisi tukaunda hili joto kwamba tuwahamasishe vijana wetu mpaka wale wajukuu watakaokuja wajue mila zao na desturi zao. Hata hii neno la mila ni mambo mengi sana, ukiyafuatilia ina chana nyingi ambazo ziko njiani. Alafu desturi ni zile ambazo ziko nyumbani kwetu sisi ambazo zapotea, kwa sababu vijana wengi hivi sasa hata ukimwambia zungumza kikwenu au Kimijikenda hajui azungumze nini. Unaona, yeye kitu chake ambacho anakijua ni Kiswahili tu. Hiyo ni kitu ambayo inapoteza zile desturi zetu. Unaona?
Ashikilia hapo hapo, tutakuwa tunarudi kwako bwana mwalimu, lakini wacha tupate kauli sasa ya kijana, maanake yule kijana unamzungumzia, kwa bahati nzuri daktari tuko naye.
Naam.
Chiru, uko na umri gani wewe?
Naam.
Nasikia siku hizi wasichana wanazungumza umri wao hawaogopi.
Tukaambiwa ya kwamba usiulize Mwafrika mwanamke umri wake.
Mliambiwa na nani?
Babu zetu.
Babu. Na, ni kweli kwamba nyewe vijana mmeingiwa na umamboleo mpaka mnasahau mila na tamaduni. Waweza kuwa umetuziba macho kwa kuvaa hando, lakini ndani yako unajua umeukumbatia usasa.
Ni ukweli kabisa ya kwamba tunasema mtu ambaye anafuata mila yake ama utamaduni wake ni mshamba. Lakini mimi na sikubaliani kabisa na hayo, maanake mimi ni kijana Na mimi nalipenda hili vazi, hata kama unavyoniona mpaka saa hii niko nalo. Ninapoenda kila mahali mulivaa. Ile kauli ya kwamba kuvaa kitamaduni ni ushamba, mimi nimeikataa. Uzungu sawa upo, walikuja, lakini walitupata tuko na vazi letu. Ndio maanake mimi nawaambia wenzangu lazima turudi tukapate kulienzi na tukalithamini lile vazi letu. Aha.
Daktari, katika usomi ambao nilidukuza kidogo tu kuangalia kwenye hiyo anthropology ni kwamba kuna ile hali na zile hatua ambazo mwanadamu alitoka asili yake na anaenda akibadilika kadri majira yanavyokwenda na mambo yanavyokwenda. Je, ndo haya tunayoyashuhudia ama kilio cha mzee wetu mwalimu kiko sawa?
Ya kwanza vile mzee ameeleza hapo, watu wengi huchukulia mila kuwa ni mambo ya kale, ya kitambo. Mila si ya mambo ya kitambo. Mila ni ya kisasa. Mila ina maisha. It's a living thing.
Unamaanisha nini? Maanake sisi twajua mila ni kitu ambacho tumekuwa tukikifanya tangu jadi, ndo kuliko na tamaduni pale.
Yeah. Basi kuna watu wengi hufikiria kwamba mila ni kitu cha kitambo, kwamba our culture is in the past.
Ehe.
Sio hivyo. Na vile mzee ameeleza pia, mila sio kitu kimoja tu.
Ehe.
Sio mavazi vile mnaona binti amevaa mavazi, sio kutembea, sio dance vile tumeona wazee wa kaya wakipiga
Naam.
Ngoma.
ngoma pale. Mila inahamasisha kila kitu.
Mila ni nini daktari haswa?
Mila ni kila kitu ambacho kinatutofautisha sisi binadamu na wanyama wengine.
Aha. Ama binadamu na binadamu wengine, labda Afrika.
Kwanza tu mila, kwanza mila tu ni kile kitu ambacho kinatutofautisha sisi binadamu na wanyama wengine.
Ehe. Ehe, wanyama wengine kama simba, ng'ombe.
Binadamu hawana mila. Sisi pekee yetu ndio tuna mila.
Ehe, na tamaduni
Tamaduni ni vile vitu tunafanya kwa kila siku, kila siku tumevizoea.
ambayo tumevizoea. Kwa mfano,
Kwa mfano, ukiamka asubuhi unafanya nini?
napiga mswaki, naoga, natengeneza staftahi yangu.
Aha, kile kingine nini? Alafu hizo ndio tamaduni basi.
Ehe.
Lakini watu wengi hawajui kwamba zile ndio tamaduni.
Ehe.
Na pia tamaduni ni vile vitu tunafanya kwa tukitaka labda kuoa, tukitaka kuoa unapitia njia gani?
Zile taratibu
Zile taratibu hizo ndio tamaduni.
zile, lakini zile si mila.
Na zile zote ukiweka pamoja sasa ndio utapata mila.
Aha, tamaduni na yale mengine yote.
Basi utapata mila sasa.
Ehe. Naam, wacha turudi kwako Princess. Kabla alijibu vizuri ile swali langu la kwamba je, ni mambo tunayoshuhudia ama kabla kwake tunashuhudia ule kawaida ya mambo hubadilika na nyakati, ama tumepotoka kama vijana na vizazi vya leo tumepotoka?
Kwa kiwango kidogo tumepotoka. Tumepotea kidogo kwa sababu tumekumbatia mila za wengine tukasahau zetu kidogo. Lakini mila vile nimekuambia ni kitu ambacho kina uhai. Vile mtoto anakuwa mdogo anaendelea kuwa na umri, na lazima tuwe na mila yetu kwa sababu basi kuna asili ile root, lazima tu maintain ile root.
Kwa hivyo tunafaa kukua na mila yetu, tunavyobadilika tubadilike na mila. So tukibadilika na mila inafaa kubadilika, ama si tubadilike, hiyo ibaki tu tuko nayo tunaibeba.
Inatakana tubadilike na mila ya kwamba tusichukue vitu vya watu wengine sana, bali tunachukua kidogo ile ambayo inatufaa na ile yetu ambayo pia inatufaa tunabaki nayo.
Aha. Tubaki nayo pia.
Tunafanya kama kuhamasisha zile mbili.
Ehe.
Unanipata?
Aha, Mzee Mwinyi, uko na simu ya mkononi?
Naam, niko nayo,
Iko na WhatsApp?
iko nayo.
Iko nayo. Kwa nini unatumia simu ya WhatsApp na kitambo hakukuwa nayo? Unasema mambo ya dijitali yanaharibu vijana wetu.
Ndio. Sasa ile mambo ya WhatsApp ni mambo ya sasa, lakini mila yangu siwezi kuiwacha.
Ni ipi?
Mila yangu ni hivi, nikitaka pia kwenda mahali, unaona bwana, mimi najitolea mimi mwenyewe, hata kama nitapiga hiyo simu, nitatumia WhatsApp, lakini nikifika pale mpaka nizungumze na wewe kama hivi, unaona, situmii tena WhatsApp nikikuona, natumia ule uzamani wangu na kuelezea, lakini sitatumia WhatsApp kila saa, hapana. Hiyo ndio inaharibu watoto wetu kwa saa zote
Hiyo kuitumia kila mara. Ama labda ni vile mzee wangu pengine hujapata marafiki wengi walio na WhatsApp ndio maana unatumia kwa muda mfupi, lakini ungepata wengi pia wewe ungekuwa unatumia hadi saa 6 usiku.
Hapana, hapana, mimi nakataa, nakataa kwa sababu WhatsApp ndio inapoteza, unaona, kwa sababu ndio, lakini sasa inapoteza.
Unakata. Lakini uko kwenye WhatsApp mzee.
Mimi mwenyewe pia saa ingine huwa siitaki, iko lakini siitumii.
Kwa sababu utapata marafiki ambao watakupeleka njia ambayo sio.
Ehe.
Unaona, mfano kuna mwanadada atanitumia hiyo WhatsApp, nazungumza naye, ataniongoza, mwisho nitakosana na bibi yangu.
Atakutumia picha ambazo sizo, mzee wa wenyewe bana.
Sizo, unaona, bwana. Sasa itanifanya mimi nikeuke sheria za nyumbani kwangu, nifuate zile zake za kisasa, na ambapo sivyo.
Naam.
Sivyo kabisa.
Na Mchiru, hili vuguvugu lako linasaidiaje katika kuhakikisha kwamba mila na tamaduni zipo? Ni kitu cha siku moja unafanya kama hivyo unajiita Princess Hando, ama ni kitu gani haswa huwa unafanya kuhakikisha kwamba mila na tamaduni za Wamijikenda zimeshikiliwa kikiki?
Kwanza nataka niseme ya kwamba WhatsApp ama mitandao ya kijamii si ati inatuharibu sisi kama vijana, hapana.
Mhm.
Ile imekuja ili kutusaidia. Kama venye daktari amesema, mila na ama tamaduni miaka inavyosonga, tunafaa tuende ama tuchukue zile ambazo ni za muhimu, zile ambazo hazitusaidii tunaziwacha, tunaenda na wakati.
Mhm.
Sasa WhatsApp venye tutaitumia ndivyo itakavyotuharibu, lakini tukiangalia umuhimu wake, msingi wake, basi tutasonga mbele.
Mhm.
Alafu tukirudi kwako venye umeniuliza kama mimi huvaa ili Hando kwa sasa ama pengine, hapana. Mimi kama Princess Hando nina jukumu la kuhakikisha kwamba mila na tamaduni zetu za Kimijikenda zinadumishwa.
Mhm.
Ndiposa nikaungana na wazee wa kaya.
Mhm.
Maanake mimi kama kijana, kusema ukweli, sina ufahamu wa zile mila zetu. Ndio nikasema basi siwezi endeleza hiyo injili kama sitaungana na wazee ambao watanifunza ili pia mimi nami nikajue, ndio nikaweze kuzisambaza kwa wengine.
Mhm. Mhm.
Ndiposa niko hapa hii siku ya leo tuendeleze Kimijikenda.
Kwa hivyo wewe umeungana na wazee ili ujifunze yale mambo ya Kimijikenda.
Kabisa. Aha.
Aha. Daktari, ni vitu gani ambavyo pengine kama taifa la Kenya mbali na Mijikenda, manake tumeona kuna baadhi ya jamii, kwa mfano kama jamii za kutoka Meru na ule upande wa kule Mlima Kenya ukishuka kule vile vile kuna ile Njuri Ncheke. Alafu ukiangalia pia upande wa chini huku magharibi na Nyanza pia kuna baadhi ya wazee ambao ni wazee wa zile jamii, lakini katika jamii zingine hatuoni kama kuna wale wazee isipokuwa labda upande wa jamii ya Maa kidogo. Ni kwa nini mambo kama haya yamefifia ama sijui kama hayakuwepo kwa zile jamii kutoka jadi?
Kwanza nikuzia tu kwa vile tumeongea mambo ya WhatsApp, kwanza ndio nijibu teknolojia.
Teknolojia. Ehe.
Kila mila ina njia ambazo wanatumia kuwasiliana kuanzia kitambo, na unapata kwamba teknolojia tunavyoendelea inatupatia njia mpya za kuwasiliana.
Mhm. Mhm.
Uzuri ni kwamba hizi njia za kuwasiliana zinatusaidia labda kupata wenzetu ambao wako mbali, na vile tulikuwa tunatumia labda kitambo tulikuwa tunatumia pembe ama mlio, sasa siku hizi mlio hautumiki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni vile tu mzee ameguzia kwamba na binti pia ameguzia ile teknolojia ya mawasiliano inatakana tuitumie vizuri kuambatana na mila zetu.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Haya, umeguzia mambo ya uongozi wa jamii.
Mhm.
Kuna Njuri Ncheke, kuna Kikuyu Council of Elders, kuna labda wale wa Masai na Wasamburu wana
Mhm. Viongozi wa jamii.
viongozi wa jamii.
Mm.
Labda jamii zingine hazina, kwa sababu jamii kama ya Waluhya hawakuwa na ile wazee wa jamii wa kuwaongoza.
Mhm.
Unaona, ni kama community ambayo haikuwa na wale. Sasa Njuri Ncheke wanaendeleza tu ule ujamii wa wazee.
Mhm.
Wazee ndio wanakaa kuamua ni nini kitaendelea kitafanyika kwa hii jamii, na wale wazee wanaheshimika sana.
Mhm.
Unaona, wale wa Masai na Wasamburu pia mila zao hazikuwa na ile kanzu.
Mhm. Mhm.
Wale ni kulikuwa na wale viongozi wa tutasemaje, wale orkoiyot, wale viongozi wako viongozi wa kijamii walikuwa
Mhm. Oh, wa vijiji.
kama prophet.
Aha.
Unaona, walikuwa kama prophet,
Ah. Manabii wale.
Manabii.
manabii wale wa kijamii.
Mhm.
Kwa hivyo walikuwa wanaheshimika sana kwa ile nini zao,
Mm.
Hao ndio walikuwa wanatabiri kama kutakuja ukame, kutakuja mvua.
Kutakuwa na shida fulani, watu wajitayarishe.
Mhm.
Unaona, kwa hivyo walikuwa wanaheshimika sana.
Mm.
Lakini hii Council of Elders wa Maa vile wanachukua ni kama mila watu wanavyokaribiana.
Mhm.
Wamasai wanakaribiana na Wakikuyu, unaona, wana ile mpaka.
Mhm.
Kuna vitu ambavyo Wamasai wanaona kwa Wakikuyu, vitu ambavyo vinafaa, wanachukua wanaweka kwa mila yao.
Mhm. Mhm.
Wakikuyu nao pia vile wanakaribiana na Wamasai, kuna vitu ambao wanachukua kwa Wamasai wanahamasisha na mila zao.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo utapata kwamba sasa Wamasai wameanza kuchukua kuwa na viongozi wa kijamii kwa sababu wameona Wakikuyu wakiwa nayo ama Wameru ambao walikuwa wanaishi pamoja na wao.
Mhm. Naam. Hiyo haiharibu tamaduni za watu na kama jamii kuokota okota na kuleta
Haiharibu vile kwa sababu mila pia ina ile tunasemaje, mila nimekuambia ni kitu ambacho kina uhai, unanipata, kinabadilika pia kinaomba.
Kina uhai. Kwa hivyo huenda kikabadilika na majira. Mhm.
Vile wewe huwezi kuwa timamu bila kula chakula, na kile chakula kinatoka nje ya mwili wako.
Kweli. Mhm.
Kwa hivyo kujimudu vizuri, takana ukule vizuri.
Mhm.
Kwa hivyo chakula kile unakula lazima kiwe chakula kizuri. Kwa hivyo mila pia huomba vile ni kama kujilisha na kuendelea.
Aha.
Unanipata?
Naam, tutakuja kulizungumzia swala moja ambalo limejitokeza, lakini nafikiri mzee mwalimu aanze kulichambulia. Siasa. Siasa zimetajwa kwamba zimechangia sana kudororesha tamaduni na mshikilio wenu ambao mko nao. Kwa mfano, katika uchaguzi uliopita mlikaribisha viongozi wengi sana katika kaya zenu, mwasema mnakuja kuwaombea wazee wa kaya wakagawanyika, kuna wengine wanaunga mkono viongozi hawa mrengo huu, wengine kule.
Kweli.
Kwa nini? Sisi tunajua kwamba zile kaya zenu za Mijikenda ni mahali ambapo mnasema katika mabano patakatifu pa maombi. Kwa nini siasa mmeziruhusu nyewe kama wazee ziingilie kati pale? Hamuoni kama mnaharibu?
Sasa hiyo ndio sababu tumekaa chini tukaangalia, mpaka dakika hii sisi hatuna kiongozi yoyote wa kisiasa ambaye tumemkaribisha pale kwa wakati huu, kwa sababu tuliwakaribisha tena wengi walikuja na tukaombea, lakini tukatafakari tena tukasema hawa kumbe ndio wenye kuharibu, kwa sababu wao wanakuja.
Lakini mliwakaribisha mkawaombea pale.
Mfano mimi ndio chamani, alafu kuna wengine kule ambao nao pia wana kikundi chao wanajiita nao pia ni wazee.
Kuna chama ni mwingine wa Mijikenda.
Kuna chamani mwingine huko wa Mijikenda, unaona vyamani ni wengi, unaona, lakini wale wengine si vyamani, ni wale ni maconman fake.
Kwa hiyo mko vyamani wangapi? Vyama ni wengi. Feki.
Kwa sababu hata mtu akija, hata hapa studio akija, muulize swali moja tu, mwambie wewe kaya yako ni ipi, unaona, na watoka wapi, wewe wenzako ni kina nani, unasikia?
Mhm. Mhm.
Atakwambia wewe, mimi kaya yangu ni ya sijui wapi. Muulize katika hiyo kaya, unaona, mko wangapi katika hiyo kaya, hebu nitajie wewe ni chamani ama ni nani ama ni nani katika hizo kaya, na wajulikana vipi?
Mhm. Mm.
Kwa sababu sisi tuna register, tumejirejista sawa sawa, na pia sisi tumekaa pamoja na tumezunguka katika kaya 9 hizi zote kuhamasishana kwamba sisi hatutaki tena kuchezewa kama tulivyochezewa, kwa sababu mwanasiasa atakuja atakupa shilingi zako 10,000 na huyu naye ampa 10,000, nenda ukatanganishe wale watu, unaona, waambie pigeni kura kwa mtu huyu, pigeni kura.
Mhm. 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 Mm. Uambie mpigieni kura mtu huyu.
Sisi sio kazi yetu.
Kazi yenu ni gani?
Kazi yetu sisi, mtu akija tumwombea, basi Mwenyezi Mungu mwenyewe, unaona, ndiye atampitisha ule mtu.
Mhm.
Na sisi tumekuja na watu wengi wametufuata na tukawaombea, lakini akishaombewa kama vile akipata ndio harudi, unaona.
Mm. Mhm. Mhm. Mwataka arudi afanye nini kwani mzee?
Arudi atoe ile pole. Sasa mimi mwenzenu nimekuja hapa mumeniombea, unaona.
Nimepata.
Wao wenyewe ndio wanaweka hizo ahadi, wanasema mimi nikipata tu wazee, nitakuja hapa, tukaeni chini tupangeni.
Nitarudi. Tuchinje mbuzi.
Na sisi watu taki chochote tunamwambia watu hawa viongozi, sisi katika hizi kaya zetu zatakikana zijulikane, zipate title deed, unaona, kusudi ziwekewe fence.
Mm. Mm. Tumeona kaya zikibomolewa, miti inakatwa kweli kweli.
Ndio sasa wale wakonimani sasa ndio wanauza,
Mm. Au wenye viti wanaleta watu wanakata pa, wanawaruhusu.
wanakata. Na sisi mpaka dakika hii juzi juzi tu hiyo kaya yangu Shonda, unaona, iko Likoni, hiyo ya Wadigo iko Shonda, hiyo Digo iko sehemu ya Likoni.
Mm. Mm. Shonda ni ya jamii gani? Mm-hmm.
Juzi tulikutana na kamishna tukazungumza naye, akasema sasa nendeni mkatafute masorovea waje waipime hii kaya yenu. Wakishaipima basi mtapatiwa title deed.
Mhm.
Mwende mbio sasa. Lakini sasa kila tunaenda huku watu wa kaunti nao hawatuelezi vizuri.
Mm.
Ukimfuata huku tuna kazi nyingi, hatuna pesa za kuleta masorovea.
Mhm.
Sasa hicho kitu pia kinatuvunja nguvu sasa.
Nyinyi kama wazee wa kaya.
Sisi kama wazee wa kaya wanatuvunja nguvu.
Aha. Daktari, siasa tumeona pia kule Njuri Ncheke mpaka tukuona vijana wadogo ati wamewekwa pale kama viongozi wa ile jamii, ikaleta siasa, kila mtu anataka kuongoza ule muungano. Kulikoni siasa, mila na uzee wa jamii hizi?
Kwanza nitaguzia tu vile tumeongea mila.
Mhm.
Mila, siasa ni kama ngome ya mila.
Siasa.
Siasa.
Mhm.
Yaani ile political organization ni ngome ya mila.
Mhm.
Alafu utapata uchumi.
Mhm.
Alafu upate dini.
Ehe, na maendeleo ya jamii.
Alafu upate lugha.
Mhm.
Alafu nini kingine? Kuna vitu vingi, lakini ile ngome ya mila ni siasa.
Mhm. Ni siasa.
Na siasa sio vile tunaiona siku hizi kwamba political lead, sio hivyo.
Aha.
Siasa ni kwamba watu wanajipanga namna gani kuendeleza maneno ya jamii
Na uongozi.
na uongozi wa jamii na nani anaheshimika kwa hii jamii.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo wanasiasa wetu wa siku hizi ambao ni wanatumia tuseme udanganyifu
Mhm. Na
Udanganyifu.
na ulaghai na ufisadi tuseme.
ulaghai. Mm.
Sasa wale wakipata kwamba kaya ya Likoni kule kuna mzee ambaye mienendo yake ni timamu, anasimama na jamii na uwezi ukamfisadi.
Mm. Mhm. Mm.
Wakipata kwamba hawawezi pata wale, wakijua kwamba hawawezi pata lile kundi la wazee kule Likoni kuwapendekeza mbele kwa jamii, wanatumia njia panda ya ule
Mm. Mhm. Ya yule mzee wa kaya.
Kijana.
Mm.
sasa wanatumia vijana wengine wale walaghai sasa.
Aha. Aha.
Wanawaambia nyinyi kujeni mfanye nini, mpindue ile serikali ya kaya. Na unajua jamii wanafuata ile kaya ya kamilifu ile.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini sasa wale
Wale vijana sasa
vijana wanakuja kujipendekeza kwamba sisi basi, wanasema sisi ndio wazee wa kaya.
wanaunda jopo lao, sisi ndo wazee wa kaya.
Na ndio ukauliza kaya lako ni gani?
Mm.
Wewe unaitwa nani?
Mm.
Asili yako ni ya nani?
Historia ni ipi?
Ulipata uongozi kutoka kwa nani?
Mhm.
Unapata? Kwa sababu kule kwa kaya lazima mtu akitaka kuwa kiongozi kuna mafunzo fulani anapitia.
Mm. Mhm.
Ndio hivyo mzee?
Mm.
Ndio.
Kuna mafunzo ya kijamii, ya kitamaduni ambayo anapitia.
Mhm.
Na hayo mafunzo ni lazima uyaangazie sana.
Mhm.
Wale vijana hawana yale mafunzo. Wametumia njia fupi ya kuchukua uongozi ule.
Njia za mkato,
Njia za mkato zile, alafu wamepewa pia pesa.
Udanganyifu.
kitu kidogo
Kitu kidogo, kitu kikubwa hata.
na kikubwa haswa.
Yeah, labda kitu kikubwa.
Ehe.
Wanatumia kile kitu kikubwa kulaghai jamii.
Mm.
Wanauza jamii kwa mwanasiasa fulani.
Mhm.
Wakishapata kule mwanasiasa, labda wamekosana, wanaenda kwa mwingine.
Mwanasiasa mwingine.
Wakipata vile, kuna kikundi kingine kinajitokeza kwamba wachana na wale, wale ni waongo, sisi ndio sasa wazee wa kaya.
Mhm. Mhm. Kwa hiyo unapata wazee wa jamii wanakuwa ni vikundi karibu 10.
Ndio hivyo
Kila kikundi kinasema sisi ndo kikundi halisia.
Kweli?
kabisa.
Ehe. Shiru, wewe pia umeanza kuwa mzee wa kaya.
Yeah. Hapana.
Lakini unatembea na wazee kule kaya mnazunguka.
Hapana, mimi ni kijana, sijafika bado kuwa na huo uwezo wa kuwa mzee wa kaya bado.
Ehe.
Kama venye amesema, kuna mafundisho ambayo lazima upitie ambayo mimi bado sijafikia huko.
Aha. Mhm. Vigezo ni vipi vya mtu kuwa mzee wa kaya? Lazima awe mzee ama hata Shiru anaweza kuwa bora tu awe ameelewa mambo?
Huu uzee sio lazima awe mzee, unasikia?
Mm. Lazima mvi.
Bora ajue, sio lazima na mvi, ni akili yako wewe mwenyewe. Ukipenda hiyo kazi ya uzee utapaa, kwa sababu wako vijana wengi ambao wako tuko nao sasa.
Mm. Mm.
Mfano unajiita wazee wa kaya.
Wanajiita wazee wa kaya. Lakini mzee ni miaka, babu.
Uzee ni mwaka, lakini mfano sisi wazee tukifa, hiyo kaya itakaa na nani bila watoto kusoma?
Mm. Eh. Eh.
Hakuna sukuli ya wazee isipokuwa sukuli ni aje katika vikao vya wazee, aje ajue Julisha kwamba mimi nataka kujiunga na wazee kama hivi huyu msichana ankuja, tutazungumza naye na pia tumhamasisha na yuwajua hivi ninavyozungumza anashika. Sasa kesho hata nikiondoka huyo atasema tu mzee alikuwa akisema hivi hivi hivi, ashakuwa mzee hapo. Yeah.
Na tuzungumzie swala zima la, kuna swala ambalo lilijitokeza juzi nikaliona na likaweza kupata hisia mseto kutoka kwa wazee na hata vijana kutoka pwani, swala la Wamakonde kujumuishwa kwenye Mijikenda.
Naam.
Na daktari atatuambia kama turudi tena katika historia na masomo ambayo namna gani. Wasemaje Wamakonde waongezwe kwenye Mijikenda muwe 10?
Hiyo ndugu yangu itakuwa ni ngumu, kwa sababu nitakupa mfano mmoja.
Kwa nini?
Sisi hapa pwani tuko na Wataita, tuko na Wapokomo, unasikia?
Wapokomo.
Sasa Wapokomo, ukitoka Mombasa ukisema naenda landi ya Wapokomo, ukitoka Mombasa unasema naenda landi ya Wataita.
Taita.
Je, hawa wa Makonde utasema uenda landi ya nani? Hakuna. Unaona? Sasa hawa wa Makonde ni watu ambao wamekuja landi ya Wadigo. Kwa hivyo hawawezi kujiunga wakaingia katika ile msafara wa kusema kwamba wao nao wanatakikana Mijikenda iwe ni 10.
Ni wa Mijikenda. Iwe miji 10.
Ingekuwa haiwezekani. Kwa sababu ingekuwa yawezekana ingeingia hawa Wataita na Wapokomo ikawa 11.
Na Wapokomo. Kwa hivyo Wataita na Wapokomo wamekuwa wakitaka pia kuingia kwa muda mrefu.
Lakini ilishindikana.
Ilishindikana.
Kwa
Lakini hao unajua wako na baraka za Rais Uhuru Kenyatta, hao Makonde.
hawa kweli wana baraka za rais, lakini wako makwapani mwa Wadigo, hawawezi kuingia katika hiyo Mijikenda, hawawezi. Hiyo miji 9 ni hiyo hiyo 9, wao wakae tu kwenye makwapa ya Wadigo basi na Wadurumu. Bwana, haiwezekani.
Daktari atakuwa anakuja kutueleza kama kisomo itawezekana hiyo ama namna gani, lakini niruhusu mtazamaji nichukue pumziko fupi kidogo. Nafahamishwa barabara kuu ya Kenyatta kidogo imebana kwa maana ya msongamano, lakini hayo ndio ya jiji. Tuchukue pumziko fupi, tutarejea na mdahalo wetu wa dhahabu ya tamaduni zetu. Naam, barabara, picha hizo ambazo utazipata kwenye runinga yako ni za barabara kuu ya Kenyatta katikati ya jiji la Nairobi. Msongamano ule ambao inapanda kule juu kidogo, utabidi uwe makini, labda utafute njia mbadala.